Watu wengi wamekuwa wakilalamika hawana ajira, hawana mtaji, yani wamekuwa wakilalamika sana mpaka imefikia stage wanakorofishana na wazazi wao kwa kuwa wanashinda nyumbani tu, kila kitu anamtegemea mzazi wake wakati ameshamaliza chuo kikuu, ameshamaliza viwango vyote vya elimu. Sasa leo nakwenda kukupa biashara tano ambazo unaweza kuzianzisha ukiwa na mtaji chini ya 50,000. Unaweza kuanzisha biashara yako na ukapiga faida vizuri, ukajikuta umekuwa umetoka kwenye level ya umaskini na umepanda juu zaidi. Biashara ya kwanza, kuuza mayai ya kuchemshwa. Ukienda kununua tray moja size linauzwa 6,500 maeneo ya Kitunda, lakini pia na baadhi ya maeneo wanauza 6,500. Kwa hiyo ukichukua 6,500 ukachemsha, tray moja inakuwa na mayai 30. Anaye moja ukishalichemsha linauzwa shilingi 400. Kwa hiyo ukipiga hesabu 400 mara 30 unakuja kupata 12,000. Kwa hiyo ukichukua 6,000 toa 12,000 toa 6,500 unakuja kupata kwenye 5,500. Kwa hiyo kwa tray moja utajikuta na faida ya shilingi 5,500. Kwa mfano Mungu jalie umeuza tray tatu kwa siku, unajikuta una zaidi ya 10,000 kwa siku. Usilalamike kwamba hauna ajira wala hauna mtaji. Biashara ya pili, kuuza mifuko ya nailoni. Mifuko ya nailoni ambayo tunaitumia kama vifungashio, ukienda Ilala huko inauzwa shilingi 800 kwa kifuko kimoja, na huku sisi tunanunua kwa shilingi 1500 kwa hawa wanaotembezea madukani. Kwa hiyo ukichukua 1500 toa 800 haraka haraka tujibu unapata shilingi 700. Kwa hiyo ukichukua mifuko yako 20 ukatembeza mitaani kwenye maduka, kwenye magenge, utajikuta labda ukiuza hata mifuko 15 utajikuta umepata hela nzuri tu ndani ya siku moja. Na hizo biashara ni za uhakika, zinatoka. Watu wananunua mifuko kila siku, watu wananunua mayai. Biashara tatu, biashara ya kutembeza matunda. Unachukua labda ndizi, unachukua machungwa, unachukua parachichi, unaanza kutembeza mitaani. Uzuri wa biashara ya matunda huwa faida na mtaji vinalingana. Kwa hiyo ukichukua biashara zako huko kwenye masoko yanauza matunda ukaanza kutembeza mitaani, lazima utapiga pesa, utapata faida. Biashara ya nne, biashara ya kutembeza nguo za mitumba. Unaweza kwenda Ilala huko au ukaenda Kariakoo ukachukua nguo kwa shilingi 2000 au 3000 ukaja kukauza hadi 7,000 8,000. Usikae nyumbani ukasema huna ajira, huna mtaji. Mtaji wako ni nguvu zako wewe mwenyewe na akili zako wewe mwenyewe. Toka nyumbani, nenda katafute maisha. Tano ni biashara ya kutembeza bidhaa za dukani. Achana na zile nailoni. Nailoni zile unatembeza kwa ajili ya sisi kufungashia bidhaa, yani kufungashia mfano unga, maharage. Sasa kuna hii kutembeza bidhaa za madukani. Mfano unaweza kuchukua dawa za mbu. Sana biashara inayotoka ni dawa za mbu. Unachukua boksi kwa 35,000 na mle ukiuza kwa shilingi 1500, faida yako utapata kama shilingi 52,000. Kwa hiyo ukichukua ukatembeza mitaani, hata kama kwa wiki utapata hiyo 52,000. Sio mbaya. Usikae nyumbani, usilizike na maisha ya kukaa tu unatazama tamthilia nyumbani, muda wote uko mitandaoni. Kijana, amka. Muda wako wa kuiandaa kesho ni sasa, usisubiri baadaye. Samba Mapangala alimba, vunja mifupa meno ikiwa bado imara, kwani ukishazeeka hutaweza kuvunja mifupa. Ukizeeka ni muda wa kula maini, ni muda wa kutumia kile ulichokivuna kipindi ukiwa kijana. Asante sana na kuomba subscribe channel yetu ya Badeda ili kuendelea kupata vitu vingi vitakavyofungua akili yako. Asante.